Mimi mambo ya ukabila, mtu akiamka ukabila siwezi muongelea.
Ni mtu.
Leo ukiamka sisi kama hapana. Hii nchi ndugu yangu Ramsey, bila Mluya Mkikuyu haiwezi endelea. Bila Mjaluo Mluya haiwezi endelea. Hizi unaweza nchi za venye Mungu alitucreate, tunategemea tribe zote. So nikiamka nianze kusema ati hizi makabila, mimi siko kwa mambo ya kabila. That's why siwezi muongelea.
Riggy G sahii ako na chama DCP. Si ni kweli? Na juzi aliulizwa hivyo. Akasema wakati William Ruto ameshikana na Raila, watu wanasema hiyo ni national unity. Unaona? Na akasema, akapeana zile positions ziko kwa chama yake, akasema kuna Mkisii ako na kazi sijui gani, kuna Mluya ako sijui na kazi gani.
Ndugu yangu, naona kuhusu Gachagua na DCP yake, hawa ni wazee tuna recycle. Hawa ni wazee tuna recycle.
Na kumbuka pia Raila umesema tuna mrecycle.
No, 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 hawa ni watu ambao walikuwa tuna recycle.
Umesema Raila anakuja. Raila pia akiwa mmoja wao.
Hawa ni watu no, mimi ya Raila nimeshaongea nimemaliza.
Tuelewane tukisonga. Tuelewane tukisonga. Na umesema tunamrudisha.
Unajua hii conversation tukiongea tunaweka Raila.
So wazee, ukitaja mtu mzee ni miaka, ni miaka.
Nataka kuuliza kwa sikia, nataka kuambia. Nataka kwa sasa wazee wote.
Ukisema mtu ni
Gachagua ambaye nataka kumwangalia. Kumbuka Gachagua.
Gachagua na Raila nani mzee?
Kumbuka Gachagua, sikia, kumbuka Gachagua.
Kwa sababu umesema tuelewane tu, tuelewane.
No.
Sunday umesema Gachagua ni mzee, tuna recycle na hao wengine wenye hujataja.
Nasema wazee kiakili.
Au kulikuwa umetaja akili?
Ndio nimesema sio kwa nimemaliza.
Kwa hivyo
Umenikatiza. Because unajua kwa nini nasema kwa ufupi, nasikia tu nataka kumaliza ndio nisikatike.
kwa ufupi tuna recycle wazee kina.
No, ndio siku nini ndio hii kitu iende straight. Gachagua, why si support Gachagua? Kuna wazee wako wise sana. Kuna wazee wako wazuri sana. Na tuseme tuko against wazee wote. Gachagua ndio alileta Ruto. Kweli uongo?
Ni kweli.
Wakati kwa nataka kudemonstrate, Gachagua ni wale among wale watu walikuwa wanasema ukiona polisi na bunduki sio sijui sio kitu ya kufanya nini.
Au si expect akukis.
Akukisi. So ulisikia?
Of which ni kweli.
Alisema hiyo na mdomo yake.
Kulingana na ile explain.
Gachagua ameongea vitu mingi. So Gachagua situambie ni mzuri sana juu ametolewa huko amekuja huku. Gen Z, na ndio nimesema Gen Z na Millennium, kama ulikuwa kwa government na hakuna, hatuko na wewe totally. Na hata demonstration zetu usikuje. Na ukikuja tu kufukuza, fanya kile unafanya toka.
Unajua Gachagua aliuliza hivyo vivyo venye umesema. Alisema ukiona polisi kwa street wakati mna demonstrate na ako na bunduki, usi expect akukiss, of which it's a fact.
Bas. Nani?
Na aliulizwa juzi, aliulizwa akasema
Ni fact aje? No, acha nikwambie, kazi ya bunduki ni ya kunipea security kama mwananchi. Unanipata?
Na inafaa kufanya nini, tuseme kama ni wahalifu ama
Inipea security iwe mhalifu. Na sasa iwe mhalifu tu, lazima mipee huyu mhalifu ashikwe kama ako kwa position. Unajua polisi ni mtu ametrainiwa. Huu ni mhalifu. Huu ni mhalifu. Na hata mhalifu sasa tumuue. But ile position yenye yako inalingana either ni muue ama nisimuue. Wanipata? But hii bunduki hii ni ya kunipea security mimi, sio yeye.
So ni nini kwa hiyo statement ni nini inaonyesha kwamba aliwaambia washoot Gachagua?
Mimi. Sababu anipea security na niua. Nani?
Kwa sababu mnasema wakati
Hiyo iko. Hebu ndio statement yako.
alisema ukiona polisi na bunduki usi expect akukiss.
Bas. Na ukikuja mambo ya kisi, na ukiingia bas, ukikuja mambo ya kisi na maisha mambo ya nini na nini.
See, that's a fact. Haezi kukukiss. Si ni ukweli?
So ni yake nataka kuambia.
Inamaanisha polisi ako kazi yake.
Ndio nilisema yeye ako kazi yake.
Na hajasema ana shoot.
Bas, ukiona polisi na bunduki usi expect akukisi.
Anafaa kukushoot. Ni kweli.
Wanipata?
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo because kile kitu angesema wewe mhalifu, we mhalifu, ukiona polisi we mhalifu na bunduki usi expect akukisi. We mhalifu. Tunge?
Hata mtu wa kawaida mwenye si wa kawaida.
No, hapa we tembea barabara uone polisi basi na basi tembea pale basi kwa barabara. Basi unamaanisha No, no, usi expect akukisi wewe basi tembea basi.
Kwani wao wanakiss watu? Huwa wanakiss watu.
Hiyo ndio wale tunauliza. So hiyo maana word gani alikuwa anatumia? So hiyo swali irudi kwake. Hiyo word irudi kwake.
So Sunday, neno tu la mwisho kwa watazamaji, watu watarajie nini?
Kitu cha kwanza nime appreciate sana MITTY TV na Ramsey, tunazidi kukuja kuongelea mambo ya nchi, na kile tunasema kama vijana, hii nchi iko kwa mkono wetu, na kama we ni msanii, tusikuwe kama wale wasanii wa TZ wale wote.
Karibu sana.